Karibuni katika makala ya tiba na afya, na leo moja kwa moja nimewaletea kipindi cha Kobomba cha ndani ya Mtaani TV. Moja kwa moja nitakuonyesha jinsi au namna ya kuchua uume wako au kiungo chochote katika mwili wako kwa kutumia dawa ya mswaki. Hii ni tiba na nadhani majibu utayapata, pia utakomenti hapo. Cha muhimu inabidi uwe na hii bakuli kama unavyoiona, chumba chako kiwe ni kikavu kabisa. Pia uwe na dawa ya mswaki. Hakikisha iwe ni Whitedent au Colgate peke yake. Unaona? Hakikisha uwe na Whitedent au Colgate. Pia uwe na kijiko chako, pia uwe na maji kidogo ambayo yasiyo ya chumvi. Kwa hiyo nitaanza zoezi langu jinsi ya kufanya. Nitachukua dawa mswaki kidogo. Baada ya hapo nitachukua maji vijiko viwili takriban na nusu, na pia nategemea na dawa yako umeiweka vipi au kwa kiasi gani. Hakikisha mpaka ilainike kabisa, utengeneze kitu kama povu fulani hivi. Hii dawa bwana inasaidia sana, na pia kama kuna bakteria SM pia huwaga inaua kama unavyoiona. Nadhani umeiona, tumepata povu letu hivi laini kabisa, kwa sababu hatuhitaji kiasi kikubwa, inategemea na matumizi yako, sehemu gani ambayo unahitaji kuichua. Sasa nitaiacha kama dakika moja ili iweze kupoteza mapovu yake, na nitatumia kidole changu hiki kama kiungo kimoja hapo, au kama mashine yako, au kama uume wako, unaona. Na pia nitaanza kutumia kidole changu ambacho nitakuwa na kikoroga kama hivi, napaka eneo zima la mashine yako. Nadhani unaona ninachokifanya, unachua taratibu. Na hii pia inasaidia kuongeza urefu wa kiungo. Maybe kama uume ukiwa unauchua hivi, ndani ya wiki 2 au 3 mabadiliko utayaona. Utachua taratibu taratibu, yani taratibu taratibu mno utachua, na kitendo kisipungue ndani ya dakika 10, kisipungue ndani ya dakika 10. Basi utaanza kusikia hali fulani hivi kama ya ubaridi au unyevunyevu katika kidole chako. Hapo ndipo inapoanza kufanya kazi yako. Hakika usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata makala nyingine kadha wa kadha zinazohusu tiba na kuelimishana. Hii itakusaidia sana katika kukuza uume wako na pia kuchua bila madhara. Asanteni.